Habari mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, ni siku nzuri kabisa ya Alhamisi tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Nakukaribisha kabisa kwa moyo mkunjufu katika uchambuzi wa magazeti ya hapa hapa nyumbani Tanzania, na bila kupoteza wakati tayari nalo gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inasema mwamba wa siasa aaga, ni Juma Duni Haji, safari yake ya siasa iliyogubikwa na magumu, vigogo ACT wamimina sifa, watangaza kumuenzi. Habari kamili ni ukurasa ule wa tatu gazeti hili la Mwananchi, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine hapa hivi inasema faida ya ziara ya Samia China, Tazara kicheko, shilingi bilioni 2.7 trilioni zatolewa. Habari kamili ni ukurasa wa 12 gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema sheria ndogo zinazokiuka katiba sheria zanyofolewa. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Pia kuna habari nyingine hapa inasema Bashungwa, makandarasi wanaotekeleza kazi kukiona. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Pia kuna habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa juu kabisa inasema mganga baroni akidaiwa kuhadaa wavuvi Ruvuma. Habari kamili ni ukurasa wa sita gazeti hili la Mwananchi. Nikukumbushe basi mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele hapo chini. Asante. Pia ninalo gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa iliyopewa kipaumbele leo inasema Rais Samia anadi uwekezaji China, ataka ushirikiano kati ya nchi hizo na Tanzania udumishwe katika nyanja mbalimbali, atoa wito sekta binafsi za China kuwekeza Tanzania katika uzalishaji vyanzo vya nishati mbadala. Habari kamili ni ukurasa ule wa tatu gazeti hili la Uhuru, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine hapa inasema shahidi ahojiwa saa 9 kesi inayomkabili Nyundo wenzake. Habari kamili ni ukurasa wa 14 gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Pia kuna habari hapa hivi inasema kampeni ya nishati safi yavuka mipaka, makala CCM haihusiki kauli ya aliyekuwa DC wa Longido. Habari kamili ni ukurasa wa pili gazeti hili la Uhuru kweli daima. Pia kuna habari nyingine inasema bei za petroli dizeli za shuka. Habari kamili ni ukurasa wa tatu. Majaliwa afichua Tanzania ilivyonufaika kidiplomasia. Habari hii unaipata katika ule ukurasa wa tatu gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Pia kuna habari nyingine inasema hahukumiwa kwa wizi wa nazi saba. Habari kamili ni ukurasa wa 10 gazeti hili la Uhuru ukweli. Pia kuna habari nyingine inasema ng'ombe 153 kuwainua kiuchumi wafugaji Pemba. Pia kuna habari nyingine inasema BAKWATA wamsifu Rais Samia kushiriki mashindano ya Qur'ani. Habari kamili ni ukurasa ule wa nane gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na hivyo ndivyo ninavyohitimisha gazeti la Uhuru, na sasa ninakusogezea gazeti la Uhuru upande wa michezo. Habari kubwa inasema makocha watia neno ishu ya Dabo. Pia kuna habari hapa inasema nyota Serengeti Girls wapigiwa saluti. Liverpool kumzuia Salah. Spurs kumsajili Gadoso. Pia kuna habari nyingine inasema Masho apewa ofa. Pia kuna habari nyingine hapa hivi inasema Foden Watkins out England. Jumla ya michezo iliyocheza Azam FC chini ya Dabo katika mashindano yote. Habari zaidi pata nakala yako gazeti la Uhuru michezo hii leo. Nakukumbusha basi, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli hii, hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele hapo chini. Pia unaweza kutuachia maoni yako katika sehemu ya ujumbe hule, nasi tutapita nayo. Mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Bila kupoteza wakati, ninalo pia gazeti la Zanzibar Leo Ukweli na uwazi. Habari kubwa inasema Dr. Mwinyi aipongeza Indonesia edi kuisaidia Tanzania kutembelea kiwanda cha kuchakata mwani karafuu. Habari kamili na ukurasa ule wa nne gazeti hili la Zanzibar Leo. Pia kuna habari hapa inasema viongozi wa Hamas wafunguliwa mashtaka ya ugaidi. Habari kamili na ukurasa ule wa nne gazeti hili la Zanzibar Leo. Serikali inatoa kipaumbele uimarishaji huduma za afya. Pia kuna habari nyingine iliyopewa kipaumbele kabisa katika upande wa juu inasema serikali kuimarisha mazingira ya uhasibu wanawake. Dr. Samia ni nukuu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu. Habari kamili ni ukurasa ule wa 10 gazeti hili la Zanzibar Leo. Pia kuna habari nyingine inasema ZRA yavuka lengo la makusanyo mwezi Agosti. Habari kamili ni ukurasa ule wa 8 gazeti hili la Zanzibar Leo, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Na hivyo ndivyo navyokwenda kuhitimisha uchambuzi wa magazeti hii leo na gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa inasema kamera ubao za beba makipa. Pia kuna habari nyingine inasema Aucho asema ukweli wake. Habari kamili ni ukurasa ule wa pili gazeti hili la Mwanaspoti, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Pia kuna habari nyingine inasema exclusive madam maumivu na hitaji la msaada. Habari zaidi pata gazeti lako la Mwanaspoti kwa habari kwa undani zaidi. Pia kuna habari nyingine inasema UEFA Nations League leo Alhamisi, Ureno vs Croatia saa 3 na dakika 45 usiku. Habari kamili pata gazeti lako ili la Mwanaspoti kwa habari kwa undani zaidi. Pia kuna habari nyingine inasema mabao mawili ambayo Simba imeruhusu katika mechi 6 tangu Simba Day. Habari zaidi pata gazeti lako ili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, mpenzi mtazamaji wa Deopa TV. Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha uchambuzi wa magazeti siku ya leo, siku nzuri kabisa ya Alhamisi ya tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Nikukumbushe basi mpenzi mtazamaji wa Deopa TV, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi, hakikisha una subscribe Deopa TV na kubofya alama ya kengele hapo chini. Mwenyezi Mungu akubariki.